Hatuhitaji sasa mafuta ya mizeituni, hatuhitaji maji za upako, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kutetemesha mapepo. Biblia imesema baada ya Suleimani kumwagiwa mafuta, maadui wote wakatawanyika, kila mtu na njia ya kwake, kila mtu na kwake. Kama ingekuwa Wakikuyu tupu makiuga kaihona kwao nĩ kwarĩkia gũthũka, kaihona kwao maguta nĩ maruta wĩra, kaihona kwao gũkũ tũtingĩikara rĩngĩ. Ni mafuta peke yake ndio itasema tabu ulizo nazo kaihona kwao, aibu umepata kwa siku nyingi, kaihona kwao. Hiyo inatokana na upako wa Roho Mtakatifu wake Bwana. Haleluya! Bwana akitumwagia tu Roho Mtakatifu, tuko na nguvu ya kushinda maadui, tuko na nguvu ya kushinda wale wote wanadhihaki wokovu wetu, tuko na nguvu za kushinda wale wote wanapuuza kazi zetu, wanapuuza watoto wetu, wanapuuza maisha yetu. Kanisa hili linahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Wale wanatupuuza area hii watambue ya kwamba kuko na Bwana. Hatuhitaji mafuta ya mizeituni, tunahitaji Roho wa Bwana. Hatuhitaji kuuza vifagio, tunahitaji Roho wa Bwana. Hatuhitaji kuuza chumvi, tunahitaji Roho wa Bwana. Kanisa litasimama kwa kuongozwa na Roho wa Bwana, sio kuongozwa na mali na pesa za ulimwengu. Kwa hivyo tukimalizia,